Simba yetu hajafanya chochote kwa Simba. Viongozi wengi mimi nimeona ambao wamekuwa wakiingia madarakani wamekuwa wakipenda kuziona hizi timu zikiendelea kuwa tegemezi. Kwa hiyo ahadi za uwanja za Yanga hazijaanza leo. Na ninataka nikwambie, kama utanikatalia nenda kafanye research. Timu hata kwenye mtandao yenye ramani nyingi zaidi ambazo hazijawahi kujengwa, ambazo ziko mtandaoni ni Yanga. Kwa hiyo kwa sababu rais wao ameahidi sasa hivi kwenye kadamnasi ya mashabiki, kwangu ni jambo zuri tukaona sasa hiyo imeanza kufanyiwa kazi. Nilikuwa naongea na shabiki wa Yanga yule anajiita captain. Yeye alisema wameambiwa baada ya miezi kadhaa. Mimi nikamwambia ninaikataa kadhaa kwa sababu kadhaa haina hesabu ya kutosha. Kadhaa inaweza kuwa miezi 10, inaweza kuwa miezi 20. Kwa hiyo ilitakiwa waambiwe baada ya miezi miwili au baada ya miezi mitatu uwanja wetu sisi tutaanza.
Au mwezi wa 10 tuna.
Lakini mimi bado nikwambie, kauli naiamini zaidi kuliko zote, ukiachana zile za dini, time will tell. Kama wataanza Yanga litakuwa jambo zuri zaidi. Kama hawataanza tutaendelea kuhoji, hata kama kadhaa haina deadline, lakini tutaendelea kuhoji. Lakini ni vizuri wakaanza na kutengeneza records, kwa sababu inawezekana rais aliyopo sasa akaanzisha na rais atakayekuja baadaye akaendeleza.
Jembe bwana, mimi nataka kwa msimu huu umeshatamatika 2024 2025. Kwako nataka nikupe mazoezi mawili hapo. Kwanza unitaje, manake mfungaji bora tayari ashapatikana, anajulikana. Kwa maana tuzo ya MVP pamoja na MVP pamoja na kiungo bora. Lakini pia hapo hapo kaongeza na kikosi chako bora cha msimu huu, kikosi cha Saleh Jembe ambacho kwa namna ambavyo wachezaji wote wameperform, namna ambavyo umewaangalia.
Kikosi nisingependa nikitaje kwa sababu na wasiwasi sana. Ningekuwa nimeandika hivi ningekuandikia ili nifurahi. Unajua sisi wazee sio miaka 2000, lakini mchezaji wangu bora mimi mchezaji wangu bora ni Ahoua.
Au MVP maana yake hapo.
Nazungumza kwa maana ya mnaita nini zile numbers, kwa maana ya takwimu. Takwimu zinambeba Ahoua kuwa ndio mchezaji bora. Ingawa mimi ukiniambia type of playing kati ya Ahoua na Pacome ambao wanamshindanisha, mimi navutiwa na Pacome zaidi. Kwa sababu ndio type ya uchezaji mimi ninayoipenda. Ya mtu ambaye unamuona, nilikuwa nawaambia leo kwenye kipindi, ukimwangalia usoni kama unamkaba utafikia anakudai hivi. Yani unajua ni yule mtu katoa macho, anataka ukija ule mpira achukue, atikisike, aondoke, aingie, atoe pasi kwa wenzake. Na ndio maana hata Yanga tulikuwa tunawalaumu na bao moja la mpira ulitoka nje mechi na Songea United. Lakini Pacome hata mpira ulitoka nje lakini aliwahi tu akapiga cross. Lakini angekuwa mchezaji mwingine saa zingine angeweza kuwa ameuacha. Kwa hiyo hiyo type, lakini kwa takwimu zinavyokwenda, maana ya mabao yake, assist zake, alafu ukija ukijumlisha kwa maana ya involvement ya how many goals nampata yeye. Lakini kama kutakuwa kuna vigezo vingine wao wanaviona ndio vinafaa, sasa hiyo unawaachia wao ambao wanahusika na hiyo kamati ambayo siku ya mwisho inamtoa hiyo MVP.
Wao wakina nani sasa?
Kwa sababu unajua mimi nimewahi kuwa kwenye kamati ya tuzo, lakini nikajitoa kutokana na majukumu, kwa sababu niliitwa kwenye vitu vingine vya CAF ambavyo mimi kwangu niliona ningeweza kujifunza zaidi.
Kama tatu.
Lakini naturally unapokuwa kwenye ile kamati mnaletewa takwimu, kila mjumbe anakuwa na takwimu, halafu mnaanza mijadala including how many times huyu amekuwa MVP wa mechi, how many times huyu amekuwa MVP wa mwezi. Kwa hiyo hizo ndo inakuwa michakato hiyo sasa inafanyika. Sasa through that michakato hatujui atakuwa ni nani MVP wa ligi. Lakini ukiangalia, naiamini sana kamati ya tuzo kwa sababu kwa mwendo walioenda nao hakujawa na malalamiko kwenye MVP. Mara nyingi wa mechi imetokea mara chache chache, lakini haijawa mara kuna MVP wa mwezi ambao, kwa sababu hata ukiangalia MVP wa mwezi anaamuliwa kwa takwimu kwamba timu yake kocha imeshinda mechi hizi hizi hizi, mchezaji huyu amesaidia timu yako kufanya hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo hivyo ndio inakuwa kwa maana ya uamuzi wa mechi zilikuwaje na uamuzi wa ligi ilikuwaje. Kwa mimi nimekuambia ni Ahoua.
Watu wanaona kama ukiangalia Pacome kama amemaliza vizuri, lakini ndani ya Yanga pia kuna mtu ambaye anamzidi kidogo kitakwimu, kwa maana Prince Dube anamzidi Pacome. Wengine wanaenda mbali, kwa nini asiwe labda Dube kwamba ndo ashindanishwe na Ahoua?
Nafikiri labda wameamua performance jinsi ilivyokuwa na mwendo wa Pacome umevyokuwa, labda kwa kuibeba timu yake Na kama ulivyosema hata kumaliza hadi kamaliza vizuri. Labda kafikiri wanaviangalia vitu hivyo. Na mfano kama mimi nimekuambia mimi Pacome ananivutia nini? Aina ya uchezaji wake. Na ukiangalia vizuri utagundua watu wengi wa mpira ndio kitu kinachowavutia zaidi. Watu wa mpira wanapenda kidogo mtu kama ni forward basi kashikashi ziwepo. Katikisika, kaingia, katoa, kaenda. Mfano uliona Simba wanamkataa Tambwe, Yanga wamekuwa naye Tambwe kama unamkumbuka, Hamisi mpaka anaondoka walikuwa hawampendi kwa sababu hana purukushani. Yule Tambwe alikuwa akija anatega kichwa imo anakimbia kwenye kibendera. Watu wanasema bana mchezaji wenyewe hata havutii. Wanataka mtu kama Mrisho Ngassa anatikisika kwenye kibendera kama anavua bukta kaingia kushoto kulia. Kwa hiyo watu wa mpira tunataka purukushani za namna hiyo. Zina raha yake. Kwa hiyo performance ya Pacome imekuwa nzuri kiukweli. Amekuwa ni mtu ambaye ameonyesha ukomavu, ameonyesha ladha niseme, si ndio? Sasa takwimu siku ya mwisho mimi naona kama kuna MVP ndio zinaamua zaidi.
Jembe, kwa upande wa Simba tumeona vikao vimekuwa vingi. Mwanzo wa msimu walikubaliana wote kwamba wanajenga timu. Mwishoni wa msimu kila mmoja anazungumza lake. Mangungu aondoke, Mo Dewji atueleze hela za kafu zimeenda wapi, na mambo yamekuwa mengi sana. Ulikitarajia hiki ama Simba ilitakiwa waone ile slogan yao Simba nguvu moja, kwa maana ya walikubaliana mwanzo wa safari kwa wanajenga timu?
Mimi sijajua hata Simba mwisho kumbana nini. Mimi sijajua kwa sababu
Na wengine wanasema wachezaji walikuwa wanadai ndio maana wamefungwa.
Hela za kafu.
Mimi ninachojua kwanza, tarudi kwa hilo. Mimi ninachojua naona Simba wamekuwa very successful kwenye msimu huu. Mfano, ngoja tuzungumze taratibu kimpira kidogo. Simba ambacho kimewakosti leo, walikuwa wagumu au walichelewa kufanya changes za timu yao. Baada ya kuchukua ubingwa mfululizo mara 4, katika msimu wa kwanza walivyocheza bila kuchukua ubingwa, mimi niliamini baada ya kuingia msimu wa pili walitakiwa wafanye mabadiliko. Hawakufanya mabadiliko makubwa kwenye msimu wa pili, hawakufanya mabadiliko kwenye msimu wa tatu, msimu wa nne ndio wamekwenda kubadilisha. Wakati wanabadilisha msimu huu, nataka tukukumbushe kitu kimoja. Wakati Yanga wanaanza kuchukua ubingwa kwenye ule msimu wa kwanza wakiwa wameunyang'anya Simba, maana yake msimu wa pili walijiimarisha zaidi, msimu wa tatu walijiimarisha zaidi. Kwa Simba kuja kupambana na Yanga, mimi imejiimarisha vizuri kwa misimu mitatu wakiwa na timu mpya. Kwa level hii waliofikia, wamefanya vizuri sana. Kwangu mimi ndio naona hivyo. Wamefanya vizuri sana. Na ukumbuke wakati huo walikuwa wametoka kufungwa bao 5. Kwa hiyo unaona Yanga ubora wao waliokuwa nao na Simba namna walivyokuwa. Kwa hiyo wametoa kile kikosi kipya walichokileta hiki kimewasaidia kumaliza mechi ya mwisho ambayo ilikuwa kama wangeshinda wangeweza kuwa mabingwa. Kimewasaidia kufikia fainali ya Confederation Cup ambao wakiwa na kikosi kile kikiongozwa na watu kama kina Chama hawakuweza kuchukua ubingwa. Kumbuka star wa timu alikuwa Chama. Walikuwa wamemtoa Chama ambaye amekwenda Yanga hajawa star wa timu, si ndio? Lakini wamekuwa wanatengeneza mastaa wapya. Sasa leo Simba, hata sasa hivi nikikuuliza star wa Simba unaweza kumtaja. Kwa hiyo mimi sijaona Simba sababu inayowafanya wagombane, lakini nawaelewa matamanio yale ya ubingwa kwamba walifikia hatua kwamba mechi moja inawapa ubingwa, wakakosa Confederation. Wakafikia hatua ya pili, mechi moja inawapa ubingwa, wakakosa ligi kuu. Kwa hiyo mwisho wakajiona kama wamemaliza mikono mitupu. Lakini wao wenyewe ndio wanasema wanajenga timu ambayo ilikuwa lina ukweli. Kwa hiyo mimi sioni kwa Simba sasa hivi badala ya kuanza kusigana, basi walikuwa wanapaswa kuungana na kuanza kuangalia msimu ujao unakuja wakiwa na kikosi chao kile, baada ya kukiporomoa chote waangalie watakigawanya vipi au watakiongezea vipi nguvu kwa ajili ya msimu ujao. Finish. Kwa sababu mfano nikuulize, wakianza kuzozana sasa hivi wakamtoa Mangungu sasa hivi, maana Mangungu naye amekuwa
Mangungu miaka Simba amefungwa mara 5, Mangungu yupo.
timu
Amefungwa na Yanga mara 5, Mangungu yupo.
kibuga. Sasa Mangungu
Na misimu minne hajachukua ubingwa, maana alisema makosa yake ni yapi? Sasa mashabiki wamesema kafungwa na Yanga kwenye ahadi yake yeye binafsi aliitoa kwamba nitaifunga Yanga.
Watu wamemwambia mara 5.
Lakini pia kwenye mafanikio ya timu kwenye misimu minne mfululizo amepoteza.
Nani ya Mangungu ni, unajua tumemsemea Mangungu hapo, lakini umesahau kwenye hiyo misimu mitatu pia kwa upande wa Simba mwekezaji aliyepoteza alikuwa Try Again, si ndio? Ambaye ndio alikuja akatolewa.
Ndio.
Sasa turudi kwenye yale maamuzi ya ndani ya klabu, kwa maana ya kama Simba Sports Club wana nguvu gani ya kuamua au ya kutenda mambo sawa labda na upande wa mwekezaji ambao huko alikuwa Try Again. Ni sawa kwa sawa, kwa sababu katiba ya Simba inaruhusu hivyo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo na wao pia wanapaswa kuvipima, kwa sababu unaweza ukamleta pia, niliwaambia kipindi fulani, sio Mangungu, ukamleta kiongozi mwingine, halafu kama ikawa nguvu yake inafanana ya Mangungu ndani ya klabu akashindwa kufanya lolote. Kwa hiyo inawezekana pia